Televisheni ya serikali ya Irani imetoa onyo kali kwa Marekani baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuashiria uwezekano wa kushinikiza mabadiliko ya utawala, regime change, katika nchi ya Irani. Katika taarifa ya moja kwa moja iliyorushwa na chombo hicho cha habari, mtangazaji Mehdi Khanalizad alimshutumu Trump kwa kuchagua njia ya vita, akidai kuwa uamuzi huo unaweza kusababisha vifo vya maelfu ya wanajeshi wa Marekani. Rais wa Marekani akiwa ofisini kwake ameamua kupokea majeneza ya hadi wanajeshi 50,000 wakirejeshwa Washington, alisema Khanalizad kwa sauti ya onyo kali. Kauli hii imetafsiriwa kama onyo la moja kwa moja la kulipiza kisasi iwapo Marekani itachukua hatua yoyote ya kijeshi au kujaribu kuingilia masuala ya ndani ya Irani. Katika hali ya sasa ambapo uhusiano kati ya mataifa mawili ni mvutano wa hali ya juu, maneno hayo kutoka kwa msemaji wa televisheni ya serikali yamezua hofu ya uwezekano wa kuibuka kwa mgogoro mkubwa wa kijeshi katika eneo la Ghuba na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Donald Trump, ambaye katika kipindi chake cha kwanza cha urais alijitoa kwenye makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Irani na mataifa yenye nguvu duniani, amekuwa akionyesha msimamo mkali dhidi ya utawala wa Teherani. Kauli zake za hivi karibuni kuhusu mabadiliko ya utawala zimezua hisia kali kutoka kwa viongozi na vyombo vya habari vya Irani, wakiona kwamba Marekani inajiandaa kwa hatua za kichokozi dhidi ya taifa hilo. Katika matangazo hayo ya television, Iran ilionyesha ramani ya vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko Mashariki ya Kati kama onyo la wazi kuwa wanajua maeneo yote ya kimkakati ya Marekani na kwamba wako tayari kwa mashambulizi ya kulipiza iwapo watachokozwa. Onyo hili limeambatana na maneno makali yanayosisitiza kuwa Irani haitaacha kushambulia iwapo itashambuliwa, huku akihusisha majibu yao na hasara kubwa kwa wanajeshi wa Marekani. Taarifa hii inakuja wakati ambapo hali ya kijeshi na kisiasa Mashariki ya Kati inazidi kuwa tete, huko Israel ikiripotiwa kuongeza mashambulizi dhidi ya maeneo ambayo yanadaiwa kuwa ya Irani ndani ya Syria, na Marekani ikiendelea kushiriki mazungumzo ya wazi kuhusu hatima ya ushawishi wa Irani katika ukanda huo. Kwa kauli hizi, Irani inaonekana kupitisha ujumbe wa vitisho na kujiandaa kwa hali yoyote na uhasama kutoka kwa Marekani au washirika wake.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.